TID bana, kipindi hicho ndo wasanii wanaanza, yani ukisikia kwamba huyu msanii ndo TID au nini, na mwenyewe hata ile kukaa naye kusalimiana naye unajisikia raha ile nini au vipi? Kulikuwa na baa moja kidogo ilishika nafasi ya jina ile kwa African Stereo. Ni vijana hata kama sinjue sasa, lakini na mimi katika stori zangu nafahamu vijana kama hao, nina baadhi ya wengine wengine. Kulikuwa na baa moja kidogo ilishika nafasi ya jina ile kwa African Stereo. Kwa hiyo ilikuwa miaka hiyo na mpaka sasa hivi ile klabu bado ipo, imeboreshwa boreshwa nje nje maduka maduka kama unavyojua sasa hivi vijana au vipi kujiongeza ongeza katika kibiashara hivi nini. Kwa hiyo ni vijana hata kama sinjue sasa, lakini na mimi katika stori zangu nafahamu vijana kama hao, nina baadhi ya wengine wengine. Sisi tulikuwa tumeishi pale mpaka na brother man yule marehemu nani Banza Stone, tumeishi naye pale Kinondoni sisi.
Banza Stone.
Tunapigana kampani wenyewe hivi nini, amani muda chakula huu sani moja watu wawili kwetu sisi kula ilikuwa si shida nini, mradi kidogo chetu tugawane au vipi.
Gawane hiyo.
Kwa hiyo
Kila mtu aweke kitu chote tumboni.
mradi maji, unajua maji ukinywa maji tumboni kama hamna kitu, maji yanaweza yakaendelea kukumiza kidogo au vipi
Maji yanakuwa kama yanawasha huko tumboni.
bana we, basi ndio vile bana. Kwa hiyo cha msingi vijana ni ushirikiano, upendo, mshikamano. Bafu wivu mkubwa ulikuwepo ni wivu wa kuoneana, wivu wa maendeleo, sio wivu eti mwenzio kavuka tu fulani eti unamwonea wivu, au akija drop wewe unafurahi, yes, bora hivyo drop alikuwa na hivi analinga na nini. Sasa wewe mtu anaweza, imekuwa kama vile wazee wanasema mfalme Nzonzi, kana kwamba aelewe kitu cha kesho au kitu cha huyu, lazima mwenyewe ujitoe ukajielekeze. Naona bana, afu mwenzio naye anaangalia, je, uwezekano wa kuweza kusaidia upo au vipi au vipi. Lakini ukisema baba mimi nipo hapo bana, hata atahangaika hangaika, lakini iko siku atanifikia, unakuwa unachelewa sana. Cha msingi usione aibu, utoke jieleze, penye msaada wa kusaidiwa unasaidiwa, penye msaada wa ushauri unashauriwa. Kwa ndo dunia ilivyo. Lakini cha msingi kumkimbilia na waasa wazazi wenzangu, naona bana turudi kumrudia Mwenyezi Mungu ndo kitu kikubwa sana kwanza.
Moja video yako ulikuwa na dada yetu pale. Alikuuliza ni tukio gani ambalo Dimoso hutolisahau kwenye maisha yako? Ukajibu niliwahi kulala niliwahi kulala na binti. Na nafahamu ni sehemu pia ya mapito. Najua, yes. Tupe vijana wajifunze, na ilikuwa ni kwa nini?
Starehe zipo, zilikuwepo, zipo na zinaendelea kuwepo. Hilo kweli tukio lilinikuta wakati nahangaika hangaika na maisha nini ya kistarehe, basi itabidi ikawa inaonekana kana kwamba eba
Hamna shida.
mama huyo ndo anaonya hapo. Bana hata ni bana.
Tuendelee.
Harakati kweli ya ujana kabla sijana mama. Basi mmoja kidogo niliamua kuwa naye, wengine katika kupeleza peleza hadi Moso katoka na fulani, sijui kumelekea sehemu fulani hivi nini. Kwa hiyo tukawa tumejikuta wote tuko maeneo pamoja hivi au vipi? Sasa kipindi kile hakuna ile magomvi, mtu akija akimkuta mwenzie ustaarabu ulikuwepo.
Walikuwa gombani kipindi.
Alikuwa gombani, ustaarabu ulikuwepo. Sasa inategemea na mtu mwenyewe jinsi ulivyokuwa unawahenda au vipi bwana. Basi
Uliwezaje kuwahenda watu watatu kwamba wamekuja lakini ukawatuliza? Maana yake lazima uwe kidume na
kawa meza moja, tukawa tunashiriki vyakula pamoja kama vinywaji pamoja. Naona bwana muda jamani, sasa muda huu kidogo wa kwenda kulala huu.
kwenda kulala.
Sasa tuchukue usafiri hapa, hamna sijui mimi nakaa Mlati, sijui nakaa wapi nakaa wapi, hamna, wote tunaondoka nyumbani. Nyumbani chumbani. Naona bwana, basi kulipokucha haya jamani, Mwenyezi Mungu atujalie kila heri, tumeamka salama. Kwa hiyo kila mtu alijiweka vizuri anavyojielewa mwenyewe. Naona bwana, kila mtu arudi nyumbani kwa amani na salama. Kama kuna kijimuhogo pale kidogo, sasa kila kitu tukwa kugawana gawana kidogo sio mbaya au vipi? Bali maisha yaende kwa siku nyingine iliyofuata.
Ulijutia sana.
Alijutia sana, akasema da, ile hali isinirudie tena, kwa sababu kipindi kile amani ilikuwa ipo, lakini kwa kipindi cha sasa hivi bwana mzambu ukaleta vita kwa watoto wa watu wenyewe kwa wenyewe. Naona bwana, au sasa hivi hakuna ile changu, sasa hivi kuna chetu. Au wewe mwenyewe ukajiwekea uadui vile vile, unatembea lakini kumbe kuna makaka wengine vijana wenzio saa nyingine wanakuinda. Kwa kipindi kile sasa toka nilipofanya marriages, nilipofanya kufunga ndoa, bana nikaamua sasa kana kwamba sasa wife bana mimi sasa ba upumbavu basi. Kwa nashukuru Mwenyezi Mungu
Uliingia kwenye ndoa rasmi mwaka gani?
tulijaliwa kufunga ndoa na mama watoto wangu mwaka 1999, no, mwaka 1991.
91.
91 tukapata mtoto wetu wa kwanza, 92 tukapata mtoto wetu wa pili 94, tukapata mtoto wetu wa tatu 2002. Naona 2002 tukaja kupata mtoto wetu mwingine wa nne 2010. Kwa nashukuru Mungu tumejaliwa kupata watoto wanne na watoto kina dada wawili wameletea wajukuu wawili, watatu. Kwa hiyo na watoto wanne na wajukuu watatu. Kwa hiyo tupo tunaishi pamoja hapa
Sasa hivi umedumu kwa takriban miaka zaidi ya 30 kwenye ndoa.
kwenye ndoa zaidi ya miaka 30, kwa sababu toka mwaka 91 babangu mwanangu mpaka leo hii ni hatua yetu ya ndani, anaishia ndani humo aina aina hivi nini, lakini utakuta kama ni ukorofi zaidi katika amani ndani ya nyumba huwa tunazianzisha sisi kina baba.
Kina baba.
Kina baba ndio wa kwanza kuleta complaint ndani. Sasa complaint kwa hiyo complaint nyingi. Kisa si kisa, basi utakuta unafikiria mambo mengi, enzi yangu asenzi yangu ishapita, kwa hiyo sasa hivi twende na wakati tulikuwa nao. Kwa hiyo kubwa ndio hilo.
Okay.
So far so good, baba naenda usiku au unakwambiaje? Hauchi jogoo wa wiki asiwike, lakini kutakucha tu. Kwa hiyo kikubwa ni hicho. Lakini nilipojaribu kukaa na kuchunguza na kufikiria, akasema Dimoso hapa mimi napotea kwa sababu ya nini? Sasa hivi imekuwa kama vile kidogo nimekeuka kufika madhabahuni. Unaona mpaka najisikia kata ile vibaya. Naweza nikapanga kesho niende zangu jumuiya, utakuta Ijumaa ile saa nyingine unapata vijana kidogo au wazee wenzio kidogo wamekaa vizuri kwenye mambo yetu ya lokoloko haya, basi haya unajitupia asubuhi, amka amka na we, amka amka na we ile basi.
Jumuiya.
Yani kama shetani amejaribu kuchukua nafasi kwangu ya hiyo, lakini namuomba Mwenyezi Mungu nijaribu kujiepuka, kujirudi kidogo, sawa bana.
Na iwe hivyo, na iwe hivyo.
Na hilo ndo naliomba kila siku, nataka sasa nikengeuke, nibadilike, nirudi katika enzi ya zamani, niwe mfano kwa wengine. Maka mpaka nzio nakutana nao sasa, bana mzee mbona hatuja kuona leo kanisani hivi bana, ndio hivyo wadogo zangu, huna kisingizio kikubwa cha kusingizia zidi ya uvivu.
Piga vitu nini?
Uvivu ni ugonjwa mmoja mbaya sana wanangu, wadogo zangu. Ukiendekeza uvivu hakuna kinachofanyika katika shughuli zako zote, usifanyie uvivu.
Okay, nafikiri tujaribu kwa kumalizia. Una lolote la kutuambia, tuweze kutoka na kitu cha mwisho kabisa kutoka kwako, watu waweze kujifunza pia.
Mimi nashukuru mwanangu mtangazaji, ndugu mtangazaji, umesikia bwana. Kikubwa ninachowaasa mpendane, alafu hakuna kitu kikubwa kama kinasema nini, kusameheana, iwe kazini, iwe katika jumuiko lolote lile. Mwenzako akikukwaza kidogo, basi jaribu kumsamehe. Na wewe ukiona kabisa hapa mwenzangu nimemkwaza, basi jaribu kumkimbilia ili kuweza kufanya nini, kumwomba msamaha. Hiyo kitu itakuwa ni silaha moja kubwa sana, au vipi? Kukwazana, hata wazee wanasema kana kwamba hata vikombe kabatini wakati mwingine vinagongana, lakini vinatulia. Kwa hiyo kukwazana ni kupo, lakini kuwekeana bifu, Wewe bwana, wewe na mimi ndo ba. Yaani inafikia hatua mpaka hata visasi, hata gari mwenzio akipanda gari ile wewe hutaki kupanda basi lile, kwa nini? Yaani unaona kama mwenzio vile mkosi. Hiyo kitu haipendezi katika maisha ya hapa duniani na jinsi Mwenyezi Mungu anavyotuelekezea. Kwa hiyo cha msingi tusiwekeane visasi. Tusiwekeane visasi katika maisha, katika michezo, katika nini. Vijana sasa hivi utakuta unaweza kugombana uswahilini au tuseme mtaani, wakaja kuleteana visa kwenye michezo au vipi? Ile kitu haipendezi. Kuna wakubwa ambao wanaweza kapita kiumri, mnaweza mkamvamia. Kuna uongozi katika jumuiya zenu. Hakuna vikundi vyovyote vile vinavyoshirikishana jamii bila kuwa na uongozi. Kwa hiyo uongozi, jamani, mimi bwana mmeleta malalamiko yangu haya, afungwi mtu, mnakaa mnaelekezana, mtasemezana leo litashindikana, lakini iko siku mtakaa, kila mtu fundogolo lake alishaanza kulizegeza. Iko siku mnaitana tena, mnakaa mnamaliza au bwana, mnamaliza, maisha yanaendelea, maisha yanaendelea. Kwa sababu visasi vinaleta chuki. Visasi vinaleta chuki, wasama mkubwa tu. Sasa kumbe alafu kuna ile fulani bana walikuwa wametarafikiana, kwa ndo maana fulani hata ile tukio kamfanyia yule bana utakuwa ameshiriki moja kwa moja, na sisi wengine hatuna ile sumiri, yani ile kaba moja kwa moja unaenda in front moja kwa moja kana kwamba kwamba huyu mimi ndo alofanya tukio fulani, kwa na mimi lazima nifanye malipizi, kumbe sio. Cha msingi ni kuombeana Mwenyezi Mungu, naona bwana, kusameana iwe kazini kama nilivyoomba. Alafu nidhamu, na nyinyi vijana wangu nasemaje, nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio. Hata wazee wetu waliopita wameimba nyimbo tulikuwa tunakwenda tunazifuata katika miziki, katika majumba ya burudani nini au vipi? Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio nini? Nidhamu katika ushirika, nidhamu katika jamii yoyote ile, nidhamu ni kubwa sana, na hiyo kusameheana.
Bwana, mimi nashukuru sana, tumeweza kusikia mengi na bila shaka kila mmoja atajifunza kwa kile ambacho umekizungumza. Kuna shule ndani yake, kuna uzoefu wa maisha, kuna elimu, kuna kitu ambacho kila mmoja atakipata kutoka kwako bila shaka. Kwa hivyo sisi tushukuru sana kwa muda wako kutupokea na kuweza kutupa pia. Unajua muda ni wa thamani sana. Mtu anapotenga muda na kukupa kuzungumza ni kitu kikubwa sana. Anaacha shughuli zake kwa ajili ya kuzungumza na nyinyi. Kwa hiyo sisi tuseme tunashukuru sana.
Asante sana, asante sana, asante sana wanangu, na mimi mwenyewe nimejisikia faraja. Sikutegemea kama siku moja na mimi ningetembelewa na vijana kama na nyinyi kwa kuweza kukaa na kuweza kuongea. Naona bana huku nusu wanangu nusu wadogo zangu, naona kunijaribu kuniuliza yale ambayo niliyopitia. Nashukuru Mungu. Naona au tuliopitia katika rika letu, nashukuru Mwenyezi Mungu, sababu ni wachache mno kupata nafasi kama hii. Kwa hiyo mimi nasema nawashukuru, nawashukuru na hiyo ofisi yenu ya Wasafi Media, kama sikosei, kama sintakosea, kwa sababu tunajua elimu kidogo inakwenda na shuka kumbukumbu. Kwa hiyo napenda mtoe salamu huko mnakokwenda, mkanitolee salamu kwa wote. Ndio yule mzee amefurahi sana, na nazidi kuwaombea muendelee katika shughuli zenu kwa amani na salama na uboreshaji zaidi zaidi zaidi, na sio kunitembelea mimi tu, mnaweza mkaingia hata maeneo mengine ya ndani ndani zaidi, mkapata mambo mengi zaidi kuliko saa nyingine nilokuwa na nimeyapata mimi, au vipi bwana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atangulie katika maisha yenu, katika shughuli zenu, katika mafanikio yenu. Asanteni sana, asanteni sana.